Wapendwa, mimi nitaongea kwa kifupi. Nitaongea kwa kifupi. Sisi kama kina mama tunaonyenyekea, tunajitahidi kunyenyekea chini ya mkono wa Yesu Kristo, tunaotafuta uso wa Bwana, tunajua suluhisho letu ni Yesu Kristo. Hao ndio nitaongea nao. Mpendwa wangu, nikueleweshe vizuri kuhusu hii madhabahu ya maombi ya kina mama. Hapa ni mahali ambapo wengine wetu tuliamriwa hivi: watakao kuja wanahitaji ushauri, watakao kuja wanahitaji msaada wa maombi, watakao kuja wanahitaji majibu ya maswali yao na mateso yao. Ni kuwaunganisha na mahali na njia na mbinu za kuwasaidia kusimama kwa miguu yao siku hizi za mwisho, wakapambana vita vilivyo vyema, vita vya ushindi. Kwa sababu gani? Akija kwangu binti, akija kwangu mwanamama, akija kwangu kijana, wababa hawajagi, walikuwa wanakujaga zamani, wakija naunganisha na mzee. Wakija hao, sitakuwa nimewatendea haki nikiwafanya wao wawe tegemezi kila siku waje kwangu, mama niombee, mama niombee, mama niombee. Mimi nimeamriwa, ninawapa mbinu, ninawaombea wote, hata wale ambao walikujaga mara moja tu. Mtu anaingia tu kwenye kundi la mapokezi, unamuuliza swali, atakwambia majina yake na mji aliyopo, anakamatwa, harudi. Tawaombea hao wanaoendelea na safari, na waombea hao. Lakini hatuwezi kumweka mtu akawa ni tegemezi kwa kuombewa, ombewa, ombewa. Kuombewa kuna nafasi yake. Hata mimi kuna wakati nina jamani, nahitaji maombi, nahitaji nguvu ya maombi, lakini kitu cha thamani utamwachia mtu. Wewe kama mwana mama, kama mtumishi wetu yuko hapo wa Mungu, baba mchungaji hapa tuko naye, utakachompa mtu cha thamani usije ukadaiwa nafsi yake mwisho, siku ya mwisho. Neno la Mungu ni bure, hekima za Yesu Kristo ni za bure. Msaidie jinsi gani atasimama. Ndicho maana madhabahu hii hatusemi wewe hapa lazima uweze kufunga 24/3. Hatuwezi kumpangia mtu kwamba siku ya mafungo lazima ufunge masaa fulani. Kila mtu tunasema afunge kwa neema yake. Mwingine anaweza hata kakejeli, yani hawa wanaruhusu mpaka watu wafunge eti saa 12 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Sasa kama mtu ni mgonjwa, yuko kwenye dozi na hana imani ya kiwango. Unajua unaweza ukawa uko kwenye dawa lakini imani yako inakwambia dawa naacha, nafunga masaa zaidi ya 12. Ni kiwango cha imani. Sasa ninachotaka kukuambia hapa mama mwenzangu, ninachotaka kusema hapa, kuna mchungaji hapa pia, nisiongee sana na wamama. Hapa hujapoteza muda leo, hata kama ulifunga masaa tu ni matatu. Hapa hujapoteza muda, usione changamoto zinakujia kukatisha tamaa. Na ukifunga, ukitaka kujua umegusa pazuri, ni zile changamoto na majaribu zitakazojaribu kukaribia. Ndio utajua hapa ndio ninaongeza mwendo. Yaani hapa ndio ujue, ukiona changamoto unafunga, kesho yake tena ongeza. Yaani ongeza na ya kwako. Wakitangaza kwenye kanisa au kwenye madhabahu kama hii, tumemaliza mfungo leo, wewe ongeza za kwako. Kifungo tuna vifungo na vile tunavyopambana navyo, anavijua Yesu Kristo peke yake kwa Roho wake Mtakatifu. Anajua alikuwepo mwanzo, alikuwepo shetani akirushwa duniani, alikuwepo ukoo wenu ulivyoanza, alikuwepo wewe kabla hujatungwa kwenye tumbo la mama yako. Anajua mama yako alikuwa hali gani kiroho, hakujua kuna vitu gani alijichangamana, maagano. Oh Mungu, nisiende mbali. Hata wakati wazazi wako wanaoana, unajua ni madhabahu mbili ziliunganika. Hacha bado hujazaliwa, ni mtoto, ulioyapitia huko mdogo uyajui, uyakumbuki. Ninakuelezea kwamba maisha katika mwanadamu, tunaenda katika maisha, changamoto sio tu lazima vifungo na vitu vya nje, vingine ni vya ndani. Tabia ambazo tunazo sisi wenyewe, Mungu inabidi azikwangue zote na steel wool, ile steel wire mnaita, aweke vim, aweke bleach, aweke sabuni ya kwangue. Ni maumivu. Na vingine kama Yesu Kristo alivyosema kwenye neno lake, vingine havitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ndiyo maana hapa tukisema tunafunga na kuomba, tunafunga ya pamoja, ni lazima kila wiki uongeze na ya kwako.
Uongeze na za kwako kila wiki. Ni hatua na hatua, na uwezi usidanganyike ukasema mbona mimi ninafunga sana, mbona ninaomba sana. Yaani ukianza swali unasema kuhusu safari yako na Yesu Kristo, unaanza na neno, unajiuliza mbona, tayari uko nje ya mstari. Mwenyewe Yesu Kristo ametuambia ukisoma Mathayo 17:21, vingine havitoki isipokuwa kufunga na kuomba. Sasa wewe unajua shida unayopitia, chanzo chake unakijua, kilianza wapi? Unajua ulifanyiwa, yani ulifungwa kwenye mateso unayopitia kwa muda gani, miaka mingapi? Wengi mnaonisikiliza mmepita miaka 15. Tuseme nini? Karne. Karne moja ni nini? Miaka 10. Haya, wengi mmepita karne mbili hapa. Sasa tulia, tulia kwenye safari. Tembea na Yesu Kristo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kinachosemwa hapa, mpendwa, usije ukahukumiwa kwa maneno yanayofundishwa hapa. Yaani unaambiwa neno, wewe uko bize, wewe uko na masababu. Tusome neno, tusome neno, amka usiku, tafuta muda, ufanyi, uko bize. Na sikufichi, hata mimi nina hiyo vita, ila napambana, sikubali. Sikubali kuwekwa bize. Yaani leo hapa neno lilinishukia tu moyoni. Kuna kitu fulani tu Roho wa Mungu akaniambia, unachoweza kufanya sasa hivi kwenye shamba la Bwana, kwenye safari yako na Mungu, fanya sasa hivi, usichelewe. Sababu muda, kila mwanadamu amekopeshwa muda. Alafu kukopeshwa, nilikuwa nasikia mama mtumishi mmoja anaongea hapa, kukopeshwa muda tuliopewa na Bwana, afadhali benki ukitoa nini deposit, ukitoa debit, unajua balance imebaki kiasi fulani. Muda tuliopewa na Bwana Yesu hapa duniani, balance yake hamna anayejua. Nasema uongo kweli? Hakuna anayejua. Wewe unajua balance yako inafika mwisho lini? Ndio maana yani ukipewa neno moyoni, usiseme mimi sio mhubiri, lakini mimi itakuwaje? Lete, sema. Nakwambia saa nyingine tunasemaga maneno yanakuaga ni mawe yenye moto. Hata yani yakipita hata kwenye kinywa chetu yanatuchoma sisi kwanza, kwa sababu Mungu anakupa neno linakuonya wewe kwanza kabla kuwaonya wale wanaosikia, lakini inabidi litoke. Kwa sababu gani? Sijui siku wala saa. Sijui Yesu Kristo sekunde mbili kuanzia sasa hivi anarudi. Sijui lini ataniita niambie, hey, muda wako umeisha. Mama Brian, muda umeisha. Ndicho maana ukiambiwa soma neno, ukiambiwa funga, tunza utakatifu, acha hiki, pambania hiki, nyenyoosha hiki, acha. Yani wewe unachokisikia hapa, rudia, rudia, alafu uwe na daftari. Kiukweli daftari hata sisi wengine ni changamoto kidogo, sababu tu mambo mengi hizi dijitali tunataka tukopi, tupaste, tukopi, tupaste, kuandika daftari. Lakini Roho wa Mungu anatukumbusha tuwe na madaftari tunakopi taratibu taratibu. Au kama mahali kwako unaandikaga noti mahali online, kusanya haya masomo yaweke pembeni, ule muda wako binafsi wa kujisomea neno yani unaamka zile saa 8 saa 9 watoto wamelala. Unasema Bwana Yesu, mimi naomba niweke alamu, naomba niweke alamu. Mpendwa, ukiomba kwa jinsi hii utaamshwa. Umefanya kazi zako za jikoni, umesimama mpaka saa 5:30 usiku, saa 6. Utashangaa saa 7, saa 8, saa 9 ulivyoamka na nguvu. Yani una nguvu, una usingizi, hujachoka, kwa sababu umemuomba Bwana kwa moyo wako wote, kwa kumaanisha. Hicho nimeanza kusema kwamba hapa hatupotezi muda. Usikubali adui akakuhubiria masikioni mwako. Wewe unajisumbua tu. Kwanza unaona hivi. Usikubali. Hao ni mahubiri, naitaga ni mahubiri ya shetani. Yakatae. Kingine, mwanamama, mchungaji wetu hapa, samahani, mimi sishauri wachungaji sana, sishauri wachungaji, ila unisamee kwa sababu uko hapa ninaongea na wamama wenzako, na wewe pia kitakacho kuhusu kipokee, unisamee, lakini ujue sisi ni askari wapendwa. Jana neno lilikuwa linashuka moyoni mwangu. Lile neno tuliloambiwa, Bwana ameleta neno jipya. Mwanamke atamlinda Ngoja nitafute hili neno. Yeremia 31:22. Bwana ameumba kitu kipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Tujaambiwa mume wake, hatujaambiwa mtoto wake wa kiume, mwanaume. Jana Roho wa Bwana, ninaamini Roho wa Bwana, mimi sina ufunuo wa namna hiyo. Roho wa Bwana alikuwa ananihurumia, ananielekeza niwashirikishe hivi wanaume waliopo duniani hapa. Anza kwa rais, wafalme, wachungaji, mume wako, baba yako, kaka yako, mjomba, shangazi. Wanaume ndio wameitwa kushika familia, ndio wanashika nchi, ndio wanashika dunia. Sasa mwanamke, ukitaka uje udaiwe na Mungu, wewe endelea kujihurumia kwenye swala la kuomba kwa mamlaka. Nazungumzia kuomba kwa mamlaka, yani maombi ambayo hayazuiliwi. Unajua maombi ni Mungu anisaidie nielezee vizuri. Kuna wamama ambao wanajiaminisha, mimi naenda kanisani, mchungaji wetu niko kanisa fulani. Huyo mama ninaomba na ninafunga, mbona mengine najibiwa? Huyo ni mama ambaye hana mamlaka. Kwa sababu gani? Kama amekataa kufuata injili hii inavyosema kwa kiwango anachoweza. Unajua kuna mambo mengine unapenda kumtii Mungu lakini bado unapenda kumtii Mungu lakini unamlilia Mungu akutengenezee njia. Haleluya. Akutengenezee njia ya kutii sawasawa na neno lake. Hujapata neema. Kuna mambo mengine huwezi kukurupuka tu fwa na ninatimiza hili. Utakutana na matokeo ya kanuni za dunia hii. Najua ninachokizungumza. Lakini kama mwanamama anajua natakiwa kufanya mabadiliko kwenye maisha yangu mimi ninavyomfuata Yesu Kristo, kile kazi tuliyoitiwa ya kuombea wanaume, sizungumzii watu wa nyumbani kwako tu. Tena usianze na wa nyumbani kwako. Una wachungaji unawajua, kuna kiongozi wa nyumba kumi, unamjua meya wa jiji lenu, unamjua mkuu wa wilaya, hata kama umjui jina, unamjua wa mkoa wenu, unamjua rais wa nchi. Wewe omba, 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 omba. Mwanamke, simamia nafasi yako muda wote. Wewe unakuwa una scan, roho yako ina scan, tunaita kuscan. Yani unachunguza, unaangaza. Vifaa vya upelelezi viko siku hizi duniani huko, mpendwa wangu, viko. Kuna kamera kila mahali zina scan. Adui ana scan, Anapiga picha, anazunguka zunguka, sio kwenye neno la Mungu, anazunguka zunguka duniani aone yupi atammeza. Sasa wasimezwe watu wa familia yako, watu wa mkoa wako, vijana wa kunaona. Tunaambiwa wengine ombea watoto yatima, hakuna anayekumbuka kuwaombea, sio wengi wanakumbuka kuwaombea. Ombea watoto wa mtaani. Hiyo ni skena kutokana na kazi ulioitiwa wewe mwanamama. Umemjua Yesu Kristo, umekuja kufanya kazi. Kazi mojawapo ndio hiyo tumepewa kwenye Yeremia, mstari wa Yeremia tumekumbushwa mstari wa Yeremia 20 ni ngapi? 31:22. Unapoingia maombi kama haya, mpendwa, ngoja nikwambie siri ya kumgusa Yesu Kristo. Wewe si una watoto wa kuzaa, unaingia kufunga, unaombea watoto wa wengine. Ngoja nikwambie siri. Acha kupigia kelele. Samahani, ninasema neno gumu litamkwaza mtu. Mungu aliniambiaga acha kunipigia kelele kuhusu wanao. Unanipigia kelele kila siku, naomba kitu kile kile. Kazi yangu umefanya? Beba watoto wa wengine. Sijui nyinyi Roho wa Mungu anawasemeshaje. Wengine anawasemeshaga labda kwa upole. Mimi naambiwa hivyo, beba watoto wa wengine. Na nikaambiwa kumbuka, wachungaji wangu ni watoto wa watu. Wamezaliwa na mama zao. Wengine mama zao hawajui kuwaombea. Wewe ambaye nimekufundisha hizi siri chache, unazitumiaje? Hili Mungu we. Kuna watumishi wa Mungu wapo sasa hivi duniani mpendwa. Kuna mtumishi wa Mungu fulani, kundi fulani la watumishi wa Mungu limekuja akilini mwangu. Mpendwa, walianza vizuri. Walianza vizuri na wamefanya kazi kubwa. Wengi wameokolewa kwa sababu zao. Leo hii wana neno la Kiingereza ndio linakuja kichwani. Wana con, wanatapeli watu wa Mungu kujaza mifuko na matumbo. Leo hii ninachozungumza, ninajua ninachozungumza. Nimekishuhudia wiki hii ambayo haijaisha. Nakwambia ni matapeli wa Injili.
Mungu awaonee huruma. Mradi nimejua hicho, wacha nitamlilia Mungu kwa ajili yao. Namuuliza Mungu, hawa kweli wameanza? Mimi mmojawapo nimebadilishwa na kazi yao. Leo hii wamekuwa matapeli wa injili kweli. Leo hii wameacha njia. Wanawake, wewe, hii maombi tunayoingia kila wiki, wewe utamani inafika lini Ijumaa? Inafika lini Ijumaa? Tunafunga ya pamoja, lakini upo katikati ya wiki kuanzia Jumapili mpaka Alhamisi. Chomekea maombi ya kwako binafsi. Fanya kazi ya Mungu. Wengine mahali unakopita, mahali tunakopita, ni Yesu mwenyewe afike siku akuonee huruma, akutoe. Hakuna duniani utatoka kwa njia ya kawaida. Hakuna, hakuna majibu. Unajua unapaswa kutoka kwenye hali uliomo, lakini huna njia ya kiurahisi useme hapa suluhisho langu ni 1 2 3. Kwamba ni ugonjwa, nikifanya hivi tu, nikifunga ngapi napona, nikinywa sijui dawa gani napona, sijui nikinywa nikila chakula gani napona. Ugonjwa unao, tatizo unalo, shida unayo, watoto wako wana shida. Ni Yesu Kristo peke yake atawatoa. Sasa mpendwa, nikwambie siri ya kuugusa moyo wa Bwana. Fanya kazi ya Mungu kama vile hujaanza kazi. Usifanye kazi ya Mungu unasema mbona imetosha leo? Wiki hii mbona nimeomba vivi na hivi? Mbona nimeshafunga ngapi wiki hii? Ngoja nikae nisubiri majibu. Mpendwa wangu, utajidanganya. Kazi ya Mungu ni bado kubwa. Kila kuitwapo leo, shetani yeye anaongeza mbinu. Shetani yeye anapanga jinsi gani. Kumbuka hili neno Yeremia 31:22. Bwana ameumba kitu kipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Unalindaje wanaume wa dunia hii? Sizungumzii kuchunguza simu ya mme wako, sizungumzii kuchunguza watoto wako wanafanya nini wa kiume. No. Unasimamaje kwenye nafasi yako kama mwanamama ambaye unamjua Yesu Kristo? Mabinti, neema mlio nayo mabinti, laiti mngeijua, wanawake ambao hamjaolewa, mna neema kubwa sana. Mna neema ya kuombea mpaka kufanya kazi ya Mungu mpaka vitukuu vyako. Yaani wewe unaweza, ngoja, tunaomba muishi mpaka mlee vitukuu, lakini unaweza ukatimiza hatima. Tunaombea mtimize hatima, muolewe na wanaume walio sahihi, lakini usingo wako ukiisha, umeolewa leo, haleluya, Yesu Kristo akaja kesho yake, wewe uwe hujadaiwa, kwa sababu unajua ukishaolewa kufunga mpaka ukubaliane na mzee, yani wewe kutumika inabidi upambane uendelee kutumika vile vile, lakini kuna majukumu ya nyumbani bado utadaiwa na Yesu Kristo pia. Majukumu ya nyumbani, huwezi kusema sipiki, sifanyi kazi, haleluya, zangu kama mama kwa sababu eti ya kazi ya Mungu. Uongo huo, uongo. Yaani mwanamke ambaye una ndoa, yani usije uka yani hapo acha kufocus na kusema Mungu nipe, Mungu nipe mume, lini unanipa mume? Ni vizuri kuomba, mkumbushe Mungu. Mpendwa, ngoja nikwambie siri, chapa kazi. Unavochapa kazi ya Mungu, hii siri niliyowaambia moja, hii ni mojawapo tu. Kuna kutumika kwa njia nyingi. Kuna wapendwa wetu hapo wamejua siri, wanasafisha makanisa. Kuna mpendwa wetu hapa yeye anasafisha choo. Kuna kazi ya Mungu unafanya. Wewe fanya kazi ya Mungu kiasi kwamba unayoyahitaji anayajua. Unaongeza kiwango hata cha yule mume anayekwenda kukupa. Ikifika wakati wako wa kuolewa, anasema huyu kwa kazi aliyoifanya. Kila mtu mpendwa anapewa sawasawa na ajira ya kazi aliyoifanya duniani hapa na milele. Kina mama tuna kazi kubwa. Ndio maana maarifa ya kiroho tuipende kuyaongeza. Vijana nao wanawaambia wanahitaji maarifa ya kiroho siku hizi za mwisho. Kutokana na neno la Mungu litranslate, litafsiriwe kwenye maisha ya kawaida. Tuna kazi za kulea sisi kina mama, tunalea vijana, wengine wanasikia, wengine wanasikia wepesi, wengine wazito, wengine wabishi, wengine wana maswali sawa, lakini tunawafundisha kwamba kwenye neno la Mungu kuna hekima tunayohitaji kupita hizi siku za mwisho kwa ushindi. Kupita sio tupate tu mafanikio ya dunia ambayo yapo, lakini tukikumbuka kwamba mafanikio ya dunia tuyatafute, lakini kila kitu unachokiona kwa macho siku ya leo kinasubiria kupigwa moto siku ya mwisho. Kumbuka hilo neno. Ndio maana usikubali kitu cha dunia, mtu yoyote, usikubali chochote hapa duniani kikupunguzie wewe mwendo wako na assignment yako kwa Yesu Kristo. Uliokolewa kwa ajili wako wewe mwenyewe tu uokoke. Usijidanganye. Usijidanganye. Una wandugu bado wanapiga ramli, una ndugu wa Freemason Waislamu. Inawezekana usiwaone katika uhai wako akibadilika. Inawezekana katika maisha yako haya ukaona wanaaga dunia, lakini isiwe kwamba kwa sababu ukuomba. Wewe omba, watapelekewa huko neno la Mungu, wakifanya roho zao ngumu, hujadaiwa. Kuna mwingine kwa maombi yako atakutana na tukio, atakuwa hana choice isipokuwa kuokoka. Mradi ulifanya kazi yako, na usisubutu. Narudia tena, usije ukathubutu. Narudia mara ya tatu, usije ukathubutu kubeba utukufu. Niliomba sana. Tunategwa watu wa Mungu, hasa wanawake, tunategwa na mambo kadhaa. Kimojawapo ni huu mdomo wetu huu. Wewe toa shuhuda, nashukuru Mungu sana, Mungu amemuokoa ndugu yangu fulani, alikuwaga Muislamu, leo ameokoka. Weka siri yako na Mungu. Ulikuwaga unafunga mara ngapi kwa wiki kwa ajili yake? Siri yako na Mungu. Ukija ukasema unajua nilifungaga 40 mara sijui ngapi, ushabeba utukufu. Malaika wanaandika notes kwa wino mwekundu. Na Biblia nakumbuka inaniambia kuna nani yule alipigwa akafa hapo hapo, mwili wake ukapata funza, ukatoka funza. Baba anapendaga sana kutoa hilo neno, he did not give God the glory. Yaani tuwe makini makini. Wewe prayer list yako ile ya siri, ombea watu, ombea watu, ombea watu, ombea watu. Majibu utakuja kuyapata mengine duniani hapa, mengine utayapata huko mbele ya safari kwenye siku ya hukumu. Lakini usikubali kuwa mtu uliyeokoka. Unajua ni mimi na vyangu na familia yangu na watoto wangu na dada zangu na kaka zangu na maisha yangu. Mpendwa, utakuja kupata maswali magumu siku ya mwisho ya kuwa mdhalimu. Hakuna copyright kwenye Biblia. Biblia haina copyright. Roho Mtakatifu hana copyright, yani kwamba huyu ndio, hawa ndio wenye haki za naye, yani hawa tu, hawa tu, ni hawa, ni hawa tu. Si kuna Waislamu wanatembelewa na maono na ndoto, wanatupiwa neno la Mungu linawaokoa. Ndio ujue hamna copyright. Hakuna. Ni wewe mwenyewe unasimamaje, unatembeaje, yani kufuatana neno la Mungu. Bwana Yesu anisaidie. Nina mambo mengi ndani yangu nahitaji kuyasema. Nani mafundisho hapa, Roho wa Mungu alikuwa ananiambia mafundisho aliyoko hapa kwenye grupu tu hapa yanatosha. Nenda na kwingine unakosikiliza kwa mchungaji wako, ninaamini mchungaji wako anafundisha utakatifu. Wewe yakusanye, yachukue, yakusanye. Unaweza ukagusa ujumbe, unageuka wote wa blue, wanaita select all. Unauchagua wote, usave mahali, usave mahali, usave mahali. Wanaosema mimi sasa, changamoto sasa kusoma Biblia, sijuagi nisome wapi, nianzie wapi, labda nahitaji ratiba. Tumia tu mafundisho haya. Ukisoma mafundisho ukafuata kwa Biblia yako, ni Bible study ya kutosha. Ukisikiliza mtu anayehubiri ananukuu maandiko, unafuatilia yale maandiko, unasoma ile andiko, yani unapozi ujumbe, unasoma ile chapter yote, hujafanya Bible study. Mtumishi wa Mungu hapa nilikuwa nasikia, napendaka kumsikiliza, huwa anani challenge sana kwa safari ya mbinguni. Anasema masaa tumepewa 24. Masaa tumepewa 24. Muda gani mpendwa wangu tunampa Yesu Kristo? Muda gani? Masaa mangapi? Masaa mangapi ukilinganisha na mambo mengine, hizi simu hizi, mitandao, watu tunaoongea nao, marafiki, nani. Jana niliongea na mpendwa wangu mmoja hapa kwenye familia. Hatuongei naye mara nyingi, lakini sasa kutokana na yale mazungumzo mwishoni nilimwambia mama yangu, inatakiwa tukatubu, manake hapa tumeteta watu hapa. Hapa kuna miteto tumeteta hapa. Mungu atusamehe.
Tulikuwa tunapeana taarifa za kifamilia, lakini kuna mateto katika yale mazungumzo, kuna kuteta kulitokea. Haleluya. Masaa 24 mtumishi wa Mungu amenichallenge, nilikuwa namsikiliza, anasema tumpe Mungu angalau manane. Manane, unaomba kimoyomoyo, umesoma maandiko, umeomba. Yaani wewe ukiwa macho, umeamka asubuhi, unapumua, unafanya kazi zako. Wewe ni afadhali wewe unaomba tu moyoni. Kwa sababu mawazo yale wanasema kwenye mwili, moyo wa Mungu, moyo wa mwanadamu umejaa maovu. Kwenye mwili huu, ngoja niangalie andiko linasemaje. Moyo umejaa wanasema moyo, Yeremia 17 mstari wa 9. Inasema moyo ni ninatafsiri, ninasoma Kiingereza nitafsiri kwa Kiswahili. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na ni wa uovu kupita kiasi. Nani atautambua? Yeremia 17:9, isome kwa Kiswahili vizuri utaielewa. Moyo huu ndio maana afadhali ukiwa macho, wewe sema na Yesu tu. Wewe sema tu na Roho Mtakatifu. Bwana, hichi kitu inakuaje? Ndio hapo utasikia ambao mnasema hamjawahi kusikia sauti ya Mungu inaendaje, Mungu anakusemeshaje. Wewe endelea kusema naye tu. Bwana, ninaamka leo na ninapika kifungua kinywa kwa watu wa nyumbani kwangu, ninaenda kazini, natakiwa nifanye usafi. Mungu, hizi nguo ninazifua, Baba nazitakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wanaovaa hizi nguo wa nyumba yangu hii, ninaomba waokoke. Utakuta wazo linakuja, ombea mtu fulani, ombea mtumishi wa Mungu fulani, ombea huduma fulani. Unasikia taarifa ya habari, unaambiwa ombea serikali, ombea mambo fulani fulani. Yaani wewe ukiwa macho, afadhali wewe akili yako iweke kwa Yesu Kristo. Tunadaiwa masaa 8, wengine tunadaiwa zaidi ya masaa 8. Ndio maana hizi siku za kufunga, wewe useme Ijumaa inafika lini? Saa ya mkesha ile tunajua tumekubaliana baadaye tutafanya mkesha. Wewe sema Mungu, leo ninaomba kusiwe na kikwazo. Jaza simu, weka bando, tafuta nafasi, tafuta mahali. Saa ile ya mkesha, kwa mfano mimi leo huku kwangu itakuwa ni ngapi? Saa 10 za jioni. Ninajua nitakuwa ninamalizia, nina mkutano fulani wa huduma. Nina appointment ya mtu fulani, mambo ya huduma, ya mashauri. Lakini ninajua lazima nishiriki. Yaani wewe appointment zako na Yesu Kristo, usikubali kupingwa na kitu chochote. Oh, sifungi kwa sababu oh, najua kusoma neno ni ngumu sana, tuko busy. Mama mwenzangu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, utakuja kushangazwa pa. Kumbuka nimekwambia tuko duniani hapa, tumekopeshwa muda, na huo muda hujui balance yake. Sio kama benki, sio kama kwenye salio la simu nakwambia umetuma kiasi fulani, salio lako ni, hatujui salio. We pambania ya mbinguni, pambania ya rohoni. Unapopambania ya rohoni, unakuta ya mwilini yanakaa sawa moja baada ya lingine, kwa sababu chanzo cha usumbufu, chanzo cha mahangaiko, chanzo cha changamoto, chanzo cha mateso hujui for sure, hujui. Wewe unaweza ukaona tu, mimi tatizo langu ni hiki, tatizo langu ni huyu, lakini chanzo chake kitu gani kiko ndani yako ya maisha yako, kiko kwenye madhabahu yako, kimekuunganisha na hiyo shida unayopitia? Unajua jibu lake ni Roho wa Mungu peke yake anajua, kupitia Yesu Kristo, kupitia neno lake. Sasa wewe jikite na kazi ya Mungu. Kwa nini Mungu alikuokoa? Kwa nini Yesu Kristo alikuokoa? Kwa nini amekuweka kwenye hii madhabahu? Ndio maana tunawasihi, kama saa ya kushiriki neno, tunasoma neno la Mungu, jitahidi, weka masikio yako. Najua wengine inabidi usikilize huku unapikia watoto, tunaelewa. Weka masikio yako. Roho wa Mungu anakusemesha nini kuhusu lile neno? Ondoa mute. Watoto wanapiga kelele pembeni yako, tunaelewa. Sisi ni watu wa familia. Shirikisha, shirikisha. Wakati unasoma neno la Mungu unafunuliwa kitu fulani, njoo hapa, shirikisha. Ndio tunatumika tu. Yaani nimegundua kwenye maisha, hata mimi maisha yangu binafsi, unavyothubutu kutumika, nakwambia ndio Mungu atazidi kukutumia zaidi. Kuna mtoto wetu mmoja wa kiroho tunamlea kwa jumla, tunamlea, ni mtoto wetu. Nakwambia ameunganishwa na fursa mahali fulani.
ya kufundisha neno la Mungu. Alivyoanza na tena sasa hivi nimeona hata ujumbe wake mwingine nitakuwa ninatoa, utazikuta kwenye channel yetu. Unamuona ana enjoy ile message. Anafurahia ile message. Haleluya. Wanaoishi naye wanasema yani huyu akikaa tunacheka, tunasema anatengeneza ujumbe, ni sawa sawa baba yake anavyotengeneza ujumbe. Anakaa na kompyuta yake masaa mawili anatengeneza ujumbe point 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 point. Na bado umri wake ni wa kawaida tu, ni kijana mdogo. Kwa sababu gani? Amekubali kutii, kuthubutu, na ni mtu ambaye sio msemaji, ni mtu mwenye aibu aibu kwa kweli. Ni mwenye aibu aibu, apendage maneno mengi. Lakini amethubutu, vile alivyothubutu kukubali kutumika, ndio tunaona Roho wa Mungu anazidi kumtumia zaidi na zaidi. Na mimi na wewe hivi hivi, ujumbe huu ni wa kwetu kina mama. Wewe thubutu kutumika kwa watoto nyumbani kwako. Kuna mpendwa wetu hapa ananipaga shuhuda zinanibariki sana. Watoto wake ndani ya nyumba ndio wanamwambia mama, hiyo ni dhambi. Mama, embu hii show unaionaje hii mama? Tunaweza tukaangalia hii. Watoto wake ndio wanaweka mazingira sawa ndani ya nyumba. Na yuko peke yake. Yuko peke yake. Ni mama wanamuita, namtamuita single mother. Watoto wake yani wanafunuliwa maandiko, wanasoma wenyewe. Yeye inabidi aende kazini, watoto wenyewe wanafanya Bible study ndani ya nyumba. Alipanda mbegu ya kuanzia, Roho wa Mungu anaendelea. Unadhania atatoa watumishi hapo ndani ya nyumba? Sawa, usikate tamaa. Wengine watoto wetu walishakuwa, walishaenda. Lakini kila nafasi unayokuwa nao, watoto wako wakujue, mama yangu ni muombaji, mama yangu anampenda Yesu, mama yangu anafuata njia ya utakatifu, mama yangu ananiombea mema, ananitakia mema. Kuna mengine tabidi uvumilie. Hii ya kufunga, ufunge, uombe, usubiri Bwana, ufunge, uombe, upande mbegu, uombe watoto wa wengine, utoe sadaka kwa ajili yao ili uone matokeo. Whatever safari, haijalishi safari gani umeitiwa na Yesu Kristo, tembea safari yako kwa hofu na kutetemeka na unyenyekevu. Usimwambie Mungu mbona mimi, mbona mimi. Yaani unamwekea Mungu muda. Mbona nimeomba kwa muda huu, mbona sijapata majibu? Yaani ukianza na hilo neno tu mbona, unaongea na Yesu Kristo, wewe una hatari ya kumkwaza. Yaani wewe unajiinua kwamba unataka wewe ndio umuongoze Yesu Kristo, umuongoze Roho Mtakatifu badala ya yeye akuongoze. Ukute shida uliyopitia imeanzia kwenye familia yenu karne 30, samahani, karne zaidi ya 3, miaka 30, miaka 40, 50, miaka 100. Wewe leo unataka usovu kwa maombi ya wiki moja, maombi ya usiku 40, maombi ya mwaka. Tulia mpendwa wangu, tulia. Nenda na Yesu Kristo hatua kwa hatua, na umo katikati unapewa assignment, unaambiwa ombea huyu, nataka utuma sadaka huyu, kuna kazi hapa fanya, nenda kanisani. Unaona mpendwa wetu hapa, mpendwa wetu anayesafisha kanisani kwao chooni. Kuna wakati mimi niliwapaga ushuhuda wangu, niliambiwa kanisa yetu huku ukienda choo cha kina mama ndio ilikuwa kabati ya kuweka vifaa vinavyotumika chooni. Niliambiwa fungua hiyo kabati, nikafungua. Miaka 2013 huko mpaka 12 hapo. Fungua kabati, nikamwambia unaona hivi vitu Sauti inanisemesha hivyo. Hakikisha hizi supply hazipungui hapa ndani. Na iwe siri, hata mchungaji asijue. Atakayejua ni huyu anayefungua kanisa. Ndio atajua. Maana yake nilikuwa napenda kuwahi mazoezi ya kwaya, ninawahi wenzangu hawajafika. Sasa siku yangu ya ofu, siku ya mazoezi ya kwaya nilikuwa nahakikisha niko ofu kazini. Na nina uhuru. Sasa hiyo niko single. Sasa kuna kazi gani nyingine isipokuwa mimi na Yesu? Ninawahi, napenda kanisa limetulia. Nilikuwa ninaomba, nakwambia nilikuwa naombaga kwa kulia mpaka mchungaji wangu alikuwa anakosa amani. Nilikuwa namuonaga tu saa za ibada. Sasa mimi ni mtu wa kumiminika, nisamee. Wengi wangu mtanielewa. Wanangu wananielewa. Mama akifurahi sana analia. Wananijua, wanamezoea. Nitamiminika kule kwa maombi. Watu wakishakuja, mimi nimeshasema na Yesu wangu, moyo wangu umesuhuzika, nimetulia. Unafanya kazi ya Mungu kwa siri. Ndicho maana hata huwa ninawaambia mtu yeyote yule, nikiguswa mimi nikafanya kitu kwako, ninaomba weka siri. Wewe na Yesu tu.
Shuhudia kwa watu, huna haja kusema jina. Wengine ndio tumeitwa kwa njia hiyo. Na wewe endelea haya maombi, make them count. Fanya yawe na faida, fanya yawe na tija, fanya yawe na mazao. Huombei sasa hivi, unaombea vizazi na vizazi. Kama Bwana Yesu akiendelea kutupa neema, achelewe kuja, anatupa muda wa kutengeneza. Unatengeneza njia pasipokuwa na njia. Kwa maana wengi wetu hapa, wengi wetu ni Yesu Kristo mwenyewe aingilie kati, ndio utapata majibu yako. Sasa wewe acha kuwa na kukosa subira, wacha kuwa na kukata tamaa na kwenda kumalizia muda umeenda, wacha kuangalia time, Mungu mbona nimefanya hiki kwa muda fulani. Acha. Wewe fanya kile Mungu anachokuelekeza hatua kwa hatua, fuata mafundisho, fuata maelekezo tunayofundishwa hapa, unaofundishwa kanisani kwenu, mradi anafuata neno la Mungu na ni ya utakatifu, zingatia. Ndio maana muda tukiwa macho hatuna muda mwingi wa kuwazawaza mavitu yasiyokuwa na tija, yasiyokuwa na faida, yasiyotusaidia kwenda mbinguni. Hatuna muda wa kuwa na mazungumzo ambayo hatusaidii kwenda mbinguni. Haleluya. Mnisamehe leo nimechukua muda, lakini huo ujumbe ulikuwa unawaka moyoni mwangu toka jana vile tunaingia maombi. Bwana Yesu atupe neema ya kufunga, sio tu leo, tuwe na muda wetu binafsi katikati ya wiki, tuwe na maombi haya ya Ijumaa, ni mazuri, yanakujenga. Kama leo umeweza kufunga tu masaa 3 mpaka 6 mpaka 12, omba Mungu akupe neema ya kuongeza. Endelea kuongeza, endelea kuongeza. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na ni wenye nguvu ndio watafanya nini? Watauteka. Bwana Yesu awabariki sana. Tuendelee na kazi ya Mungu. Samahani, huko nje inapita gari na kelele inapita. Tuendelee na kipindi na Bwana Yesu awabariki sana. Karibuni sana baba wachungaji, kama kuna neno la kuongeza karibuni. Mbarikiwe sana. Amina. Kwa yoyote yule mwenye kuhitaji kikundi cha maombi, kuna link ya mapokezi iko hapo chini ya ujumbe huu. Unaingia mle, unasubiria, tutakuunga. Tumeweka waiting list kwenye group kwa sababu kuna mtu mmoja namba ya sijui ni ya wapi wanarusha mabitcoin humo. Hapo ni pa kukusikiliza shida yako, tunakupeleka kule ambako unahitaji. Ubarikiwe sana na Bwana Yesu akubariki.